Hii mi nasema Wakikuyu wakasirike wasikasirike. Anajiita Bishop Ben JCM. Jamaa anatafuta popular na maGen Z. Jamaa anatafuta followers na maGen Z. Jamaa anatafuta wafuasi na Gen Z. Ndio maana ukiona hizi vitu zote maGen Z wanafanya kwa TikTok anakuwa kimbelembele nayo kusaidia. Na hiyo ni mzuri. Anatafuta queen heart ya maGen Z kwa sababu jina yake ile church yake jina yake ilikuwa imeshachafuliwa jina. Mimi nawaambia hakuna pasta yoyote ya Kikuyu ambao wanasaidia society. Wote ni watu wa biashara. Pasta wote wa Kikuyu ni watu wa biashara. Ama pasta wote wa Kikuyu wengi wao wanaomba na Kikuyu. Na hizo kanisa yako ukienda iko different tribe, lakini wanaomba na Kikuyu, wanahubiri na Kikuyu. Hii Bishop Ben, huyu Bishop Ben anahubiri na Kikuyu, anaomba na Kikuyu. Ni pasta Kikuyu. Na Wakikuyu ndio kuna pasta wengi sana, na hao pasta wasaidie society. Pasta gani umejenga shule? Pasta gani umejenga hospitali? Pasta gani anasaidia wa maskini? Maskini ndio napea pasta pesa no. Ananua na Land Rover, ananua no kila kitu. Hata huyu pasta unaona anajiita Ben, huyu wa JCM, huyu anatafuta popular na Gen Z. Anaona wao wakikuja hiyo ni sadaka imeingia. Ataanza kuomba masadaka hapa. Kwani different yake na Pastor Kanyari ni nini? Different yake na Pastor Nur ni nini? Different yake na Pastor Ng'ang'a ni nini? Different na Pastor Ezekiel ni nini? Different na Pastor Owuor na kina nani? Ni kwa sababu sasa amesaidia Kaluma Boy na pia anasaidia Mama Gift. Hiyo ndio sasa ni different. Kwani hao wengine wamesaidia kina nani wasemi? Kwani Pastor Ezekiel amefanya nini? Watu waone. Pastor Ezekiel anasaidia wangapi? Watu wasemi. Pastor Ezekiel anasema wanasaidia wangapi? Atangazi. Hii ni kutafuta popular, na mimi nasema Wakikuyu, hii game umezoea sana. Hii game ya kucon watu. Ma politics wanacon watu, hii nchi unacon watu, pastors wenyu wanacon watu, na tena umekuja unacon watu kanisa. Hii ni kucon watu ya sadaka. Hii yote jamaa anafanya lengo apate sadaka, na sadaka itatoaje? Ikikuwa na wafuasi wengi, watu wengi wakikuja kwa kanisa, sadaka itatoka. Hata ukiweka mia moja mia, uweke shilingi moja moja na uko na 1 million kwa watu kwa kanisa, hiyo umepata 1 million. Uweke tu sadaka, toeni shilingi moja moja na uko na 1 million follower kwa kanisa, si uko na 1 million per day, yani hiyo kwa siku. Ukiweka 5 million, ukiweka 10, 10 million, ukiweka 20, 20 million. Alafu wacheni hii con. Hii Pastor Ben, we ni con pastor. Hapo umekuja kucon. Hapo umekuja kucon. Kama unasaidia society, kanisa yako kuna maskini wangapi? Kanisa yako kuna watu ngapi hawana school fees? Kanisa yako kuna watu ngapi hawana chakula? Kanisa yako iko watu wangapi lala oya? Si ile watu wametangaza au ile watu najulikana ndio upate popular kwa hiyo, kwa sababu Kaluma ilitangaza watu wakajua akakuwa popular kwa sababu ya hiyo shida. So wanakimbilia hapo ndio upate popular. Aya, Mama Gift ilitangazwa ndio watu popular. We saidia wale ambao hatujui. Saidia wale ambao hatujui. Bishop Ben, na nyinyi maGen Z wacha kuwa kumbafu. MaGen Z wacha kuwa wajinga. Kila siku nakuwa wajinga kila siku.